Bwana Spika, nataka kuongelea statement ya Joyce Commissioner. Hao watu ambao walienda kuzikwa kule Baringo hatujui haswa walitoka wapi na ni nani aliwapeleka. Bwana Spika, nataka kusema ya kwamba hao watu labda ni ule mchezo ulikuwa unachezwa wa huyu Mackenzie. Kule watu walikuwa wanaenda kuzikwa in mass graves huko. Sasa labda watu wanatafuta mahali watapeleka watu, na hii ni lazima ichunguzwe kwa undani kabisa. Isiwe ni watu ambao wanaua watu na kuwapeleka tu pahali wataona wanaweza kuingia kwa urahisi na kuzika watu. Na lazima Interior itafute ni kina nani hao wanaua watu na kwenda kuzika in mass graves. Lazima watu wetu watunzwe na walindwe. Namba mbili, insecurity, Bwana Spika, iko kila mahali Kenya. Tukienda Machakos kuna insecurity. All 47 counties insecurity ni nyingi, na ni lazima watu wa Interior wafanye kazi. Minister wa Interior, CS, ni lazima afanye kazi inavyostahili kulinda wananchi wa Kenya, na serikali ya Kenya ni lazima ilinde mwananchi wa Kenya. Nikienda kwa hii insurance, Bwana Spika, wale watu wakikata insurance hiyo, wao hawakujua kama wana matatizo ama watafunga ama watafanya nini, walikata insurance. Kwa hivyo so long as wako na insurance hawastahili kuulizwa na polisi mambo ya insurance. Wangojee mpaka insurance zao ziishe na zile pesa ambazo wamelipia ziishe, ndio warudi sasa kuulizwa mambo ya insurance. Asante sana Bwana Spika, na ninashukuru kwa kunipa nafasi hii. Thank you.